Wa mtu, lishe bora ni mtaji kwa maendeleo ya elimu.
Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia programu inayofadhiliwa na Umoja wa Ulaya inaitwa AgriConnect. Leo tunazindua rasmi kampeni hii ya lishe ili kuendeleza ulaji bora unaofaa kwa kutumia vyakula vinavyopatikana kisiwani hapa.
Ndugu zangu, leo kampeni hii inayojulikana kwa kampeni ya lishe bora kwa njia ya daladala ina lengo la kuongeza uelewa wa wanajamii wote, watoto na wakubwa, vijana, wazee, wanawake na wanaume, waweze kuelewa juu ya matumizi sahihi ya vyakula vinavyozunguka au vinavyotuzunguka na hivyo kuhamasisha ulaji unaofaa kwa kila mmoja wetu ili kuweza kupunguza matatizo ya kilishe miongoni mwa Wazanzibari na hususan matatizo ya utapiamlo kwa watoto wetu pamoja na tatizo linaloongezeka kwa kasi, magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo kisukari, ikiwemo shinikizo la damu na baadhi ya magonjwa ya kansa. Au inaweza kutolewa kwa njia ya usafiri wa daladala ni kwa mujibu wa mwongozo wa Taifa na Chakula na Ulaji Sahihi unaotolewa na Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Shirika la Chakula Duniani la Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO. Mwongozo huu umezingatia uwepo wa matumizi ya vyakula vya asili vilivyopo katika mazingira yetu na kueleza vipimo sahihi kwa kila mlo au chakula kinywaji ambacho binadamu anatakiwa kupata kwa siku. Ndugu washiriki, wataalamu wa lishe wanaelekeza kwamba lishe bora haikamiliki kwa uwezo wa chakula kwa wingi tu, bali pia iambatane na uelewa juu ya matumizi sahihi ya chakula hicho kwa kuzingatia mahitaji ya miili na rika husika.
Gari hii mheshimiwa, kama unavyoiona hapo mbele, ina maneno yameandikwa kampeni ya lishe kwa njia ya daladala. Gari hii ukiangalia mbele kwa upande wa dereva pale kuna sahani ya lishe. Sahani ile imeorodheshwa pale makundi 6 ya chakula. Ni sahani hii tunaita sahani ya lishe ya Zanzibar. Sasa hii ndo tutaitumia kwa ajili ya kutoa mafunzo umo ndani ya daladala.
Lakini tuhakikishe kwamba unapopata elimu ile basi unaipeleka, usikae kimya, unaipeleka nyumbani kwa jirani, ndugu, jamaa na marafiki, kuhakikisha kwamba elimu hii inawafikia watu wengi zaidi.
Lishe bora ni afya yangu, lishe bora ni elimu yangu, lishe bora ni mtaji wangu.
Ndani ya hii kampeni tunatumia njia ya tiketi kuwapa abiria ambao itakuwa wanaingia. Tiketi hizi itakuwa ni bure, ndio tiketi yao ya kuingia ndani. Kwenye hizi tiketi ndani yake kuna jumbe tofauti. Jamani, kwenye mboga kuna virutubisho ambavyo vinapatikana, yani tunatakiwa pia tuvipate. Mboga ukipika unaifunika, unafanya nini? Unaifunika, unaikatia kila kitu, lakini pia unakatia na carrot, si ndio jamani? Halafu baadaye unatia na mafuta kidogo sana. Sawa, unatia na mafuta kidogo sana kwa ajili mboga ile, hata ikiwa kuna vitamins au vitamins, virutubisho ambavyo vinayayuka kwenye mafuta, kwa mfano virutubisho A, D, E, K viweze kupatikana. Kwa hivyo unatia tu mafuta kidogo, unaiweka kwa dakika chache, inakuwa kama mbichi mbichi.
Lishe bora ni mtaji wa ukuaji wa mtu.
Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tumevizungumza leo katika safari yetu hii kutoka mjini mpaka hapa Nungwi ni kuhusiana na kula mlo kamili. Kula mlo kamili ni kula makundi yote 6 ambayo yameelezewa leo katika gari hii. Lakini pia miongoni mwa mada ambazo tumezizungumza leo hii ni kuhusiana na mitindo yetu ya maisha, au wanasema wazungu ni healthy lifestyle. Mitindo ya maisha hii ni muhimu sana kwa sababu lishe peke yake bila ya kuwa na mitindo mizuri ya maisha haisaidii. Kwa hiyo tukizungumza mitindo ya maisha tunazungumzia kitu cha kwanza, kuweka mazingira ya nyumbani, mazingira ya vyakula vyetu pamoja na maji katika mazingira safi. Chakula kinaweza kikachafuka kwa kuingia vitu vitatu. Kwanza chemical ambazo ni sumu, ya pili ni takataka, lakini chakula kinaweza kikachafuka kwa kuingia wadudu. Tukasema wadudu, mfano wanaweza wakaingia bakteria, Wanaweza wakaingia virusi kwenye chakula. Kwa hiyo ukila wewe chakula kikiwa kina virusi na bakteria au kikiwa kina takataka au kikiwa kina kemikali, itakuhatarisha wewe kupata maradhi ya kuambukiza. Lakini pia katika mada hii ya mitindo ya maisha, kitu cha pili tunazungumzia kunywa maji safi na salama kila siku. Mtu wa kawaida ambaye hana kazi ngumu mpaka 2:30, umepata eh? Au umekosa? Kwa hiyo kwa mtu ambaye atakuwa hana kazi ngumu, lakini mtu ambaye atakuwa anafanya kazi ngumu kama vile kubeba mizigo au pengine yupo katika jua kali anatoka jasho, basi anatakiwa aongeze kiwango cha kunywa maji. Lakini pia kitu cha tatu kwenye mitindo ya maisha tumewafahamisha kwamba waepuke masuala ya matumizi ya pombe pamoja na sigara, kwa sababu masuala ya matumizi ya pombe na sigara yanaendana na maradhi mengi sana yasiyo ya kuambukiza.
Lishe bora ni mtaji kwa ukuaji wa mtu. Lishe bora ni mtaji kwa maendeleo ya elimu.
Chumvi nyingi inatupelekea kupata kwa urahisi shinikizo la juu la damu. Tumeona kwamba kuna watu wengi sasa hivi wanasafishwa damu kwa sababu ya figo kushindwa kufanya kazi vizuri. Matatizo haya yanapelekewa na kukaa na shinikizo la juu la damu kwa muda mrefu, ambayo yanapelekea figo kufeli na kushindwa kufanya kazi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia ulaji wa chumvi kwa kiasi kidogo sana. Kama tukiweka chakula mezani, ni muhimu kuzingatia ile chumvi iliyowekwa na mpishi badala ya kuongeza chumvi. Tumekuwa na tabia ya kuagiza chipsi ambayo tayari imeshakaangwa kwenye mafuta, tayari unapata mafuta kwa kiasi kikubwa, lakini bila kujali kwamba ina chumvi au haina chumvi, mlaji anachukua chumvi anaweza kuiongeza pale. Hii ni tabia ambayo tumekuwa nayo wengi na inatuletea shida. Matatizo haya ya magonjwa yasiyoambukiza zamani tulikuwa tunayaona kama ni matatizo ya watu wenye umri mkubwa, lakini sasa hivi yanaathiri hata watoto wadogo. Sasa ndugu zangu, endapo unafika mahali unalazimika kununua chakula ambacho kimefungashwa, kiko kwenye paketi yake, ni vizuri sana kusoma ile lebo, kuangalia nini kimewekwa mle ndani kabla hujakinunua. Kuna vyakula ambavyo vimeandikwa kabisa kwamba ina chumvi nyingi. Ni muhimu kuchagua vile ambavyo vina chumvi kidogo, ni muhimu kuchagua vile ambavyo vina mafuta kidogo kwa ajili ya kulinda afya zetu. Na hii ni kwa watu wote, wawe watoto na wawe watu wazima. Ndugu zangu, napenda kusisitiza kwamba ulaji bora ni kwa ajili ya afya zetu, na afya ndiyo mtaji wako wa kukuwezesha kufanya kazi kila siku za kukuingizia kipato.
Na leo hii tumekamilisha zoezi letu hili la kampeni hii ya daladala, kampeni ya lishe kwa njia ya daladala, na kwa kweli tumeona mwitikio wa wananchi wa Zanzibari ni mkubwa sana, na wameonyeshwa kuvutiwa sana na swala hili la daladala. Lakini pia wengi wao wamependekeza kwamba kampeni hii iendelee, isiishie hapa, na kwa kweli tunashajihisha wenzetu wengine wanalishe kulichukua swala hili na kuliendeleza, lisiishie hapa tu wala lisiishie leo. Na kwa kweli mwanzoni watu walipokuwa wakiiona gari hii walikuwa wakishangaa, walikuwa hawajui inahusiana na nini, lakini kadri siku tulivyokuwa tukiendelea, basi imekuwa inaonekana kwamba watu wanapata uelewa zaidi, wanafahamu mambo ya lishe, wanauliza maswali na wanashajihika na wanapata mwamko. Kwa hiyo kampeni hii kwa kweli imekuwa ina mafanikio makubwa. Tumeweza kufika mikoa yote na wilaya mbalimbali na maskuli kwa ajili ya kuhamasisha ulaji bora na mitindo bora ya maisha.
Kwenye basi letu la lishe nimejifunza vitu vingi, vikiwemo nilikuwa sijui kwamba matumizi ya mafuta yanatakiwa tutumie mafuta kidogo. Tunapotumia, nilikuwa najua tunapotumia chapati, nilikuwa najua chapati haina mafuta mengi kama unavyotumia andazi. Na pia Kwenye upikaji wa mboga, sisi tukipika mchicha tunachuja maji, tukimaliza kuchuja maji tunaanza kutia tui. Tunatia tui la kwanza, kisha tunakuja kutia tui la mwisho. Kumbe hiyo haitakiwi. Tutatumia nazi kwa asilimia ndogo, kwa sababu tulikuwa tunatumia nazi kwa asilimia kubwa. Ukipika wali unatia nazi, ukipika mboga unatia nazi, unapika mchuzi unatia nazi, tukiwa tukijua kwamba hatutumii mafuta. Kwa sasa tutaenda kutumia nazi kwa asilimia ndogo.
Kwa hiyo nimejifunza mafuta yanatakiwa kiasi kidogo sana katika mwili.
Mimi natamani elimu ya lishe ingewafikia watu wote kama mimi ilivyonifikia, kwa sababu elimu ya lishe ukianza kuitumia hii lishe mwanzo kabla hujapata athari inakuwa ni nzuri, kwa sababu kama maradhi ya sukari, maradhi ya presha, ukianza kutumia hii lishe ukiwa mdogo, kwa maana huko mbele unapoenda hutasikia haya maradhi kufikia kwenda hospitali kuanza kutumia tiba za kuanza kuchaguliwa vyakula.
Jumla zoezi lilikuwa zuri, wananchi wapo tayari kusikiliza, sio kama wanaboreka, na wengine wako tayari hata kulipa, kwa sababu mtu anaingia kwenye daladala hajui kama hii daladala ni bure au analipa.
Tunashauriwa sana tule makundi sita ya chakula, lakini mimi nilikuwa nasisitiza tupunguze kula mafuta. Mafuta yana athari kubwa na zaidi yanasababisha maradhi ya kuambukiza.
Kampeni hii ya kuhamasisha lishe kwa njia ya daladala ilikuwa ni nzuri, na kampeni hii ilikusanya makundi ya watu wawili, ilikusanya watu wazima, pia ilikusanya na wanafunzi, na haya makundi yote mawili yalihamasika vizuri sana.
Lakini mimi napenda kuiambia jamii kwamba isishukulie masuala haya ya lishe au masuala ya afya kwa ni masuala ya kizungu tu. Hata katika dini masuala haya yamezungumzwa, kwa sababu tunaambiwa kitu kikubwa ambacho mtu atakuwa amekikosa duniani ni siha na afya. Hata katika Qur'ani Allah anasema suratu Ra'd, nufaddilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul, hivi vyakula tunavifadhilisha baadhi yao kwa vingine katika kula, kwa maana ya ladha inakuwa ni tofauti ya tunda fulani na tunda jingine, au kundi A nafaka, mizizi na ndizi mbichi linakuwa la ladha yake na vyakula vinakuwa vina virutubishi vyake, na ukiangalia mboga mboga na matunda kuna virutubishi vyake. Hivyo tunaiasa jamii ihakikishe inapata chakula mchanganyiko kwa ajili ya kuimarisha miili yao.
Tupo katika kukamilisha zoezi la utoaji wa zawadi kwa washindi wetu wa kampeni ya lishe kwa njia ya daladala. Kwa hiyo tuko hapa katika soko la Darajani kama mnavyoona, tumekuja kukusanya bidhaa mbalimbali za vyakula ambazo bidhaa hizi zitakuwa ndo zinatengeneza ule mlo kamili ambao tumeusema wa makundi sita yale ya sahani yetu ya chakula.